Tuko na Mheshimiwa Cherehani kama ulivyosema Lizi. By the way, asanteni Gulioni kwa kutukaribisha na kunikaribisha pia.
Ndio.
Jambo zuri, jambo kubwa linaenda kutokea kule Ushetu, lakini itakuwa ni vizuri kwanza tukapata salamu kutoka kwao, tuwasikie mambo yakoje huko. Tuanze na mwenezi hapa. Tuko naye mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kahama na ndugu yetu kaka yetu Joakim Simbila. Najua mambo ni mazuri huko. Moja ya kitu ambacho kinaenda kufanyika Ushetu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sana sana.
Ni kwa namna gani mnajivunia Chama cha Mapinduzi kuleta maendeleo?
Kabisa kabisa.
Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Joakim Simbila, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama. Jambo kubwa la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi linalokwenda kutokea sio muda mrefu ni kupelekwa kwa mradi wa maji ya Ziwa Victoria kwenye jimbo la Ushetu. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajivunia sana sana kwa huo mradi kuanza, lakini tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa Ushetu kwa sababu tangu tu alivyoingia madarakani alianza kulipambania hilo jambo la kuhakikisha kwamba maji ya ziwa yanafika Ushetu, na sasa sio muda mrefu mambo yatakwenda vizuri na mtamsikia mwenyewe anavyosema kuhusu mradi huo.
Okay. Haya, muda wetu so rafiki sana na hatuna muda mrefu ndani. Najua mheshimiwa una majukumu mengine. Kwanza kabisa karibu karibu Gulioni.
Nashukuru kipindi murua ambao nilitamani siku moja na mimi niwepo kwenye kipindi cha Gulioni. Kwa kweli mimi niwapongeze kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya kwenye kipindi hiki ambacho na wananchi wanakipenda sana kipindi cha Gulioni, ingawaje wanatamani sana usikivu wa hali ya juu huwezi kufika Ushetu, na tunapata sana malalamiko tunapokuwa kwenye mikutano, lakini pia bahati nzuri management tulishawafikishia muweze kulifanyia kazi.
Karibu sana. Asante.
Na mimi niseme kwanza, cha kwanza nimshukuru sana Mungu mwingi wa rehema kwa sababu bila yeye sisi hatuwezi. Lakini binafsi nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, ambacho sasa anaenda kuatua kina mama ndoo kichwani Ushetu.
Naam.
Nimshukuru sana waziri wa maji Juma Aweso. Alikuja akaahidi kwamba historia itaenda kuandikwa Ushetu. Na imani hata kwenye kipindi cha bunge mwaka jana wakati anahitimisha alisema kwamba tunaenda, Mheshimiwa Cherehani, tunaenda sasa kuandika historia kwa wananchi wa jimbo la Ushetu, tunaenda kuwatua akina mama ndoo kichwani. Binafsi nimshukuru Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba Madelu kwa sababu alikubali pia kuongeza bajeti ya Wizara ya Fedha ambapo ilikuwa nje ya bajeti zaidi ya bilioni 42 zinaenda kuwanufaisha wananchi wa jimbo la Ushetu ambao wameteseka kwa muda mrefu sana. Ni historia ambayo inaenda kuandikwa. Kwa hiyo mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria Ushetu rasmi sasa unaenda kusainiwa tarehe 2 mwezi wa 6 Jumapili hii. Wananchi wote sasa nawatangazia wa Ushetu wawepo katika tukio hilo ambalo litafanyika katika kata ya Uroa katika uwanja wa shule ya msingi Kangemi. Wasanii wote watakuwepo wa kutosha. Tutakuwepo na mgeni rasmi ambaye atakuwa Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji, lakini pia tutakuwa na waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba. Tutakuwa pia na wageni wengine, wabunge wengine wote watakao kuja kushuhudia tukio hilo kwa ajili ya kuhakikisha sasa wana Ushetu sasa wanaenda kuandika historia. Ni tukio ambalo walilusubiri kwa muda mrefu sana.
Okay.
Imekuwa historia kwa sababu kati ya majimbo yote 6 yaliyo katika mkoa wa Shinyanga ni jimbo pekee la Ushetu ambao walikuwa na mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo walionekana wananchi wale kama wametengwa. Sasa mfupa ulioshindikana umeenda kuvunjwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anaenda kuwanufaisha sasa wananchi wa Ushetu, wanaenda kupata maji, wanaenda kupata maji katika nyumba zao. Kwa hiyo na mimi lazima nijipongeze kidogo kwa sababu ni kazi ambayo imefanyika kubwa, lakini pia binafsi kwa kweli niwapongeze sana Wizara ya Maji.
Naam. Hongera sana.
Lakini siwezi kuacha kumpongeza RM wa mkoa wa Shinyanga wa RUWASA dada yangu Juliet pamoja na mainjinia wa halmashauri walioko katika wilaya ya Kahama. Vijana wamepambana sana, lakini wamepigana sana, nimewasumbua sana. Tumepigana mno. Lakini binafsi pia mkuu wa mwenyekiti wa mkoa wa CCM wa mkoa wa Shinyanga tumeshawahi kufika naye mpaka Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msukumo unakuwa mkubwa. Kwa hiyo wananchi wa Ushetu ni waombe tuhudhurie kwa wingi tarehe 2 Jumapili, tujae kwa wingi, tumuonyeshe Mheshimiwa Rais kwamba sisi na yeye hatuwezi kuachana. Ni kwamba ni Samia na Ushetu na Ushetu na Samia.
Okay. Ni ya Samia.
Kwa hiyo tunaenda kuonyesha kwamba watu waje kwa wingi, lakini pia sisi tunawaalika pia na majirani zetu wawepo. Msalala tunawaalika wafike, Kahama manispaa wafike, usafiri utakuwepo, wakashuhudie tukio kubwa.
zuri la kuhakikisha kwamba wananchi sasa wanaenda kuandika historia. Na mkataba huu ni wa miezi 24. Na imani hiyo ni siri ambayo nimeitoa, lakini ni wa miezi 24, ni zaidi ya mwaka mmoja na pointi.
Okay.
Tutakuwa tumeshakamilisha kata zote 11 ambazo zitaanza kupata kwa awamu ya kwanza na vijiji 60. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni Mheshimiwa Rais amepambana, mama wenye huruma, ametupa miradi mingi Ushetu, lakini huu sasa ni mradi ambao ni mkubwa ambao unaenda kuvunja rekodi kwa wananchi wa Ushetu.
Mchakato huu tangu umeanza tulisikia bungeni ulivyoibua hoja, baadaye tukaja tukasikia akapatikana mdhabuni, baadaye pia tukaja kusikia kwamba mchakato umekuwa mzuri, hatimaye tarehe 2 tunaenda kuzindua rasmi, si ndio, mradi wa maji wa Ziwa Victoria. Ni kwa namna gani unaona kabisa tunaenda kumrahisishia mwanamke kumtua ndoo kichwani, na namna gani ambavyo changamoto alikuwa akiipata sasa hivi inaenda kuwa historia?
Unajua jimbo la Ushetu ni ardhi yake haina maji kwa chini ya ardhi hakuna maji. Kwa hiyo kuna kata ambazo hazijawahi kushuhudia hata kisima cha pampu, ikiwemo kata ya Uloa, ikiwemo kata ya Ulewe, ikiwemo kata ya Bugomba, ya Ubagwe, ikiwemo kata ya Bukomela, ikiwemo kata ya Ushetu, ikiwemo kata ya pale Uyogo. Yaani ni maeneo ya kata, ni kata zaidi ya 11 ambazo chini ya ardhi hakuna maji. Hata wamepeleka miradi mingi. Kwa hiyo ni wanaushetu sasa wanaenda kufurahia kwa sababu ni mateso wameyapata kwa muda mrefu. Ukiangalia wakulima wetu wengi wanashindwa kufanya shughuli zao kwa sababu hakuna maji. Ukiangalia kina mama muda mwingi wanapoteza kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi sasa, hii historia imeenda kuandikwa. Mimi ombi langu tu kwa wananchi wa Ushetu ni kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa mkandarasi atakayekabidhiwa mradi huu katika maeneo ambako yanapita mabomba, wahakikishe wanatoa ushirikiano, wasiweke pingamizi, wasilete changamoto, watoe ushirikiano wa hali ya juu. Lakini pia ni watoe wasiwasi sasa akina mama sasa, familia zao zinaenda kudumu zaidi, kwa sababu badala ya kuamka saa 11 alfajiri, saa 10 kwenda kutafuta maji mtoni, sasa maji yatakuwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo mimi ni wasihi waendelee kujenga nyumba bora, kwa sababu sasa maji yamewafikia.
Okay. Ndio kwa mara ya kwanza inaenda kupatikana huduma ya maji. Unadhani labda pengine kutakuwa kuna changamoto yoyote namna, ama kuna umuhimu wa wananchi kupewa elimu namna gani ya kuweka miundombinu rafiki ya maji? Manake kwenye umeme tumeona kulikuwa kuna changamoto wakati fulani ulikuwa ukigombana pia hata na wakandarasi wa kwenye umeme kule kwamba gharama ni kiasi hiki, lakini anachoenda kutozwa mwananchi ni tofauti.
Na imani changamoto zenyewe huwa ni sehemu ya maisha. Changamoto ni sehemu ya maisha, na ndio maana tumejaliwa tupo kwa ajili ya kuzishughulikia, tupo kwa ajili ya kuzitatua. Na imani mimi changamoto kwa wananchi wa Ushetu zitakuwa sio kubwa sana kwa upande wa maji, kwa sababu mfumo wa maji kwa sasa kwa upande wa Waziri Jumaa Aweso ameweka mfumo mzuri, kwa sababu kuna mita ambazo zitakuwa zinaonyesha na wanasema kuna ruku za maji ambazo zitaenda kuwekwa kwa wananchi wote watakaovuta maji. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba tu kwamba wananchi wangu wa Ushetu kwamba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kumsupport Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Aweso, tujitokeze kwa wingi siku ya tukio lenyewe. Mengi tutaongea siku yenyewe ya tukio. Madiwani wangu mimi niwashukuru sana, wamenipa ushirikiano wa kutosha kipindi hiki tunapambana, wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri ndugu yangu Gagi Lala Gagi, amekuwa ni mshiriki mzuri sana. Lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu amekuwa na msukumo mkubwa sana, mkuu wangu wa wilaya dada yangu Mboni Muhita pamoja na mkuu wa mkoa wa Shinyanga wamekuwa msaada mkubwa sana kwa hili ambao linaenda kuandikwa kwa jimbo la Ushetu. Kwa hiyo niendelee kualika tu wananchi wote, na ninyi pia nimewalika muweze mfike, nyama zipo, wananchi wamejitolea kwa wingi, tutaishi, mtakula na kila kitu kitaenda sawa.
Asante. Tutakaribia.
Mimi nishukuru Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli niwashukuru sana mwenezi.
Okay.
Amekuwa bega kwa bega na mimi sana kujibu swala hili, kwa sababu ilikuwa ni mateso kila mkutano ukiuitisha. Kwa hiyo ilifika mahala maeneo mengine unakuwa unakwepa kwenda kuitisha mkutano kwa sababu hoja kubwa hawana maji. Kwa hiyo namwambia mwenezi mimi kule siendi. Kwa hiyo nitapita maeneo ambayo kidogo visima vipo. Kwa hiyo sasa hivi nitafanya mikutano yangu bila shida kwa sababu tumekuwa naye kwa kweli ananisaidia sana, nimpongeze sana.
Huru kabisa. Sisi tunakufahamu Mheshimiwa Cherehani ukiwa na kitu ambacho